Humphrey Gondwe. I'm the District Commissioner for Chitipa in Malawi. In the first place, I have to thank the District Commissioner, Mr.
Naitwa Humphrey Gondwe, ni mkuu wa wilaya ya Chitipa nchini Malawi.
Joseph Mkude, for actually accepting an emergency meeting, because we wrote a letter to him asking if maybe we can meet on the Ebola epidemic, which is threatening the two countries, Tanzania and Malawi.
Kwanza namshukuru mkuu wa wilaya ya Ileje hapa Songwe, Tanzania, Mheshimiwa Joseph Mkude kwa kukubali kufanyika kwa mkutano wa pamoja kati ya Tanzania na Malawi, ambapo tulikuwa tunajadili kuhusu njia za kuzuia ugonjwa wa Ebola. Unajua, mtu anaweza kutoka Kongo au nchi nyingine zenye ugonjwa huu na akafika hapa kusini mwa Tanzania.
And through his willingness to have come here and have discussed many things so that we can prevent the Ebola epidemic which might come.
Ni rahisi kuingia Malawi, na kama atakuwa ana maambukizi ya Ebola ni rahisi kusambaza ugonjwa huo kwa nchi zote mbili.
There are a lot of people coming from the DRC and also other countries.
Kwa hiyo tumejadili na kushirikiana kimawazo namna ambavyo tutaweza kujikinga na ugonjwa huo. Ni lazima tuhakikishe Ebola haifiki Malawi wala Tanzania.
They are passing through Tanzania, going to Malawi. So we have said that this kind of people, they might have the virus, which can cause problem between these two countries.
Kama tutakuwa na Ebola Malawi, ni lazima na Tanzania itakuwepo, kwa sababu hapa mpakani watu wanaongea lugha moja na wanashirikiana katika mambo mbalimbali ya kijamii.
So we have come up with some points that have to follow, like one, to make sure that the security committees which are to sit down and discuss these matters and share their ideas both the health and other.
Kwa hiyo huwezi kujua jinsi ambavyo Ebola itaathiri watu. Tunatakiwa kushirikiana kwa pamoja ili kuzuia ugonjwa wa Ebola. Asanteni.
We thank you with this question. Thanks a lot.
Jina langu Joseph Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa bahati nzuri tumetembelewa na wageni wetu kutoka Malawi, wilaya ya Chitipa. Namshukuru sana Mheshimiwa Humphrey Gondwe kwa uwezeshaji mzuri yeye na timu yake kwa kuamua kuja Tanzania kututembelea Ileje. Na jambo kubwa ambalo wamekuja tubadilishane mawazo ni lile la ugonjwa hatari wa Ebola, EVD. Tumeshauriana, tumejadiliana kwa kiasi kikubwa. Mambo mengi tuliotoka nayo pale ikiwa ni pamoja na changamoto tulizokuwa nazo hasa sisi kama watu majirani ambao tuna mpaka wetu huu wa mto Isongole. Tumeona mpaka wetu wa mto Isongole wakati fulani tunashindwa kudhibiti miingiliano ya jamii zilizo pembeni. Hata kama jitihada za serikali ni kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wa nchi zote mbili wanakaa salama, kwa maana kuweka miundombinu ya barabara na madaraja ili waweze kupita katika utaratibu wa kawaida, lakini wakati fulani inashindikana. Sasa tumeweka mikakati namna ya kudhibiti hali hiyo ili kusudi kuweza kudhibiti ugonjwa huu hatari wa Ebola mara unapotokea. Lakini pia tumeona swala zima la watumishi ambao wanahitajika katika kudhibiti maeneo ya mpakani. Tumejadiliana nalo pia tumewekeana mikakati. Lakini pia tumeona jamii yetu inahitaji elimu. Basi lazima tusisitize elimu na kwamba mipaka ipo kisheria za nchi, lakini pia tuelimishe namna ya kuishi vizuri na kujikinga na ugonjwa hatari wa Ebola. Lakini tumeona wataalamu wetu ndani kule, kila upande umeeleza ni mambo gani wanafanya za jitihada za kudhibiti ugonjwa huu hatari wa Ebola. Tumeona kwa upande wa Tanzania especially Ileje tumeweka kambi maalum za kupokelea wagonjwa wa Ebola mara wanapopatikana.
Jina mimi naitwa Master Chalimba, ni manager wa custom hapa ambayo ni idara ya mapato kwenye Malawi Revenue Authority. Asante sana ndugu mtangazaji wa Kayuni Online kuhusu swali ambalo unaniuliza kwamba hivi vikao hivi vya mipakani hivi vimetusaidiaje sisi upande wa Malawi kule Chitipa kule, ni kwamba imetusaidia sana. Wani kwanza ni kuhusu ujirani mwema. Ujirani mwema kwamba mara nyingi sisi Tanzania upande wa Ileje hapa kama wilaya na Malawi upande wa Chitipa kama wilaya tumekuwa karibu sana na mambo mengi tunafanya kwa pamoja, hata undugu ule umekuwa ukubwa sana. Mara nyingi watu wa Chitipa kule tunakuja huku sokoni, tunakuja huku kwenye sherehe, tunakuja huku kufanya biashara. Hata na wana Ileje akitoka huko akiumwa anaenda kule Malawi kule kwenye hospitali zetu kule, tunapokea vizuri na tunasalimiana na tunaendelea kujenga ujumla.
Naitwa Dr. Enoch Mwambalaswa, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Ileje. Sisi kama Tanzania kwa kweli tumejiandaa, na endapo mgonjwa yoyote atatokea, tumejiandaa kwanza kwa kupeleka elimu kwa jamii, jamii ijue Ebola ni nini, inaenezwaje na ni jinsi gani wanaweza wakajizuia wasipate ugonjwa. Na sana sana tumekazia kwamba kwa sababu kitu kinachobeba ugonjwa ni wanyama wa mwituni. Kwa hiyo watu wasile mnyama aliyekufa wakamkuta kama vile swala au kama popo amedondoka asije akashikwa, au mnyama yeyote wa mwituni asije akashikwa, au wale wanyama kama swala wakikuta amekufa asije akaliwa. Lakini pia tunawasisitiza viongozi wa kijamii tuhimize elimu kwa jamii inayozunguka hii mipakani kati ya mpaka wa Tanzania na mpaka wa Malawi, ili mgeni yoyote anapofika wasimpokee, bali watoe taarifa kwa viongozi kwamba kuna mgeni ambaye hatumuelewi amepita huku kwetu. Waache ile ya kujirahisisha wageni kupita tu bila, kwa sababu wengine wanatoka maeneo yale ambayo ugonjwa wa Ebola upo. Sasa ugonjwa ni hatari, ukiingia kwenye maeneo yetu kifo ni rahisi kutokea.